Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu, lakini kabla ya undani wa taarifa hii waweza kubonyeza neno subscribe ili pia kwenda kupata taarifa na ripoti hizi zote ambazo JMTV inakufahamisha kila siku. Vikosi vya Urusi vimeripotiwa kupata udhibiti mwingine katika vijiji viwili zaidi katika mstari wa mbele nchini Ukraine, ambapo maendeleo yote mawili yalifanywa na upangaji wa magharibi wa vikosi vyenye silaha, kulingana na maelezo ya kawaida ya vyombo vya habari vya jeshi katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk huko nchini Urusi, ambapo kulikuwa na makazi ya Atomovinka na katika jumuiya nyingine ya Timokivinka ambayo imo katika mkoa wa Kharkov nchini Ukraine. Kwingineko, karibu na eneo la Kupiansk na Nevelskoye, sehemu kadhaa za Ukraine vilipata madhara makubwa. Wizara hiyo pia ilieleza kuwa kwa ujumla kabisa Ukraine ilipoteza takriban wanajeshi 560 katika muhimili huo peke yake katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Vikosi vya Ukraine vimekuwa vikishindwa taratibu na vikosi vya Urusi katika miezi ya hivi karibuni na hasa kuongezeka kwa vikwazo vikali vilivyokuwa vikitokea mwezi uliopita katika mkoa wa Kharkov. Na kulingana na taarifa ya hivi karibuni ya Urusi ilisema ya kuwa vikosi kutoka vikundi vya kaskazini ambavyo kimsingi vinahusika na hatua hiyo vimekuwa vikisukuma na kusonga mbele karibu na makazi ya Glubokoe na Tikhoe, ambapo majeruhi wa Ukraine walidaiwa kufika takribani 265 kwa siku iliyokwisha kupita. Serikali ya Ukraine imelalamika kwamba ruhusa tu ya kushambulia shabaha ndani ya lile eneo la Belgorod mwa Urusi kwenye mpaka na mkoa wa Kharkov ilikuwa inakwamisha maendeleo zaidi. Volodymyr Zelensky amesema kuwa anataka kutumia silaha za magharibi kutoa migomo ndani mwa Urusi, ambapo pia Ukraine imekuwa ikitumia drones za kamikaze zilizotengenezwa ndani ya nchi kwa mashambulizi kama hayo. Lakini kulingana na Zelensky, amesema ya kuwa makombora yenye nguvu yanayopatikana kutoka kwa ufadhili wa kigeni yatakuwa na ufanisi zaidi. Yeye rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameonya ya kuwa shambulio lolote kama hilo huenda likachochea taifa lake kusambaza silaha za tabaka sawa na majeshi ya nje ambayo yangewatumia kushambulia mali za kijeshi za mataifa ya Magharibi, ambapo pia ongezeko kama hilo laweza kusababisha matokeo mabaya, Putin alidokeza siku chache zilizopita baada ya kutangaza rais wa Ukraini kudai ya kwamba anahitaji zaidi makombora ili kuishambulia nchi yake ya Urusi. Kwa mujibu wa rais huyo, mashambulizi ya kuvuka mpaka wa Ukraini katika eneo la mkoa wa Belgorod, ikiwemo katika malengo ya raia ambayo yalilazimu mashambulio hayo ya Urusi katika eneo la Kharkov. Hii ni moja ya taarifa ambayo imeendelea kuleta sitofahamu nyingi kuhusu kuongezeka kwa mapigano hayo na endapo Ukraine rasmi itaanza kutumia silaha hizo, ambapo pia Bwana Putin alionya kuwa na yeye atahakikisha anafanya usambazaji mkubwa wa silaha, yaani ni sawa na tisha ni kutishe, ongea niongee, fanya nifanye, ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea katika vita hivi hadi sasa mwezi huu Juni mwaka 2024. Naye Jean Evans Olivier ambaye ni mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali la Brazzaville Foundation ambalo hutoa msaada kukuza mpango wa amani wa Afrika amesema ujumbe wa viongozi wa Afrika unaweza kufanya ziara ya pili nchini Urusi ili kujadili njia za kumaliza mzozo nchini Ukraine. Bado inawezekana kuwa ujumbe wa amani wa Afrika utazuru Ukraine na Urusi tena ili kushawishi pande hizo mbili kusitisha mapigano hayo. Amedokeza kuwa ujumbe wa ngazi ya juu wa nchi za Afrika una nia ya kuhamasisha pande zote mbili kujihusisha na mazungumzo ya maana ili kufikia azimio, akiongeza kuwa viongozi wa Afrika wa ujumbe wa Afrika wamejizatiti kutekeleza wajibu wa upande wowote. Wakati huo huo, alidhani ya kwamba matokeo ya uchaguzi wa bunge nchini Afrika Kusini ambayo yana jukumu kubwa katika kukuza mpango wa amani wa Afrika hayatasababisha mabadiliko ya mbinu ya nchi hiyo katika hali ya Ukraini. Afrika Kusini imejitolea kufanya juhudi zake nzuri kuelewa pande zote mbili na iko tayari kusaidia katika mchakato wa amani Olivia amesema na kuongeza kuwa nchi ya Afrika ya Kusini inashirikisha katika mawasiliano ya kudumu na nchi zote mbili ili kukuza mipango ya amani. Baada ya uchaguzi wa kitaifa wa Mei 29, bunge la kitaifa la Afrika lilijihakikishia mamlaka 159 katika bunge la kitaifa, japo lilikosa kura 42 za kuunda serikali na kumfanya rais aliyepo madarakani Cyril Ramaphosa kuchaguliwa tena. Mnamo siku ya Juni 6, Cyril Ramaphosa alitoa vyama vyote 18 vya bunge ili kuunda serikali ya makubaliano ya kitaifa kwa sasa, ambapo bunge la taifa la Afrika linashiriki katika mazungumzo na watu wanaotaka kuwa washirika wa kisiasa kuhusu kanuni za kiutendaji na wanachama wa serikali hiyo. Watu wengi ambao wanatamani kuona vita hivi vikifika ukomo, yaani umwagaji damu kwa raia wasiokuwa na hatia nchini Ukraine na huko nchini Urusi na uharibifu mwingine, watasubiri kuona hatima na matokeo ya ziara ya shirika hilo kutoka Afrika katika kuleta amani baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo hadi sasa nchi nyingi na mashirika mengi duniani yameendelea kupaza sauti katika kumaliza mzozo huo, ila bado hakuna matunda yoyote yaliyoonekana. Na kingine pia ambacho huenda kikafanya kuchelewa kutatulika kwa vita hiyo ni nchi kubwa duniani kuendelea kupaza sauti zake kwa njia ya ugawaji wa silaha kwa nchi ya Ukraine, kitendo ambacho pia Urusi nayo inadai ya kwamba haiwezi kukikalia kimya. JMTV ambacho inaweza kusema ni kila la heri kwa shirika hilo la Brazzaville Foundation katika kuwasilisha ujumbe wa viongozi wa Afrika kutoka Afrika katika kuleta amani baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na Ukraine. Amani ikatawale huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Na pia JMTV inakuahidi kwenda kupatia taarifa hizi kila siku na kila wakati. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, na pia waweza kuacha maoni yako hapo kwenye uwanja maoni na nitayaona. Nini mtazamo wako na nini lililo tamanio lako katika kuleta suluhu baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine. Asante sana kwa muda wako, pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka huko uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili. Hii ni JMTV.